Ana inda dhanni abdi bi, Allah yuko katika wewe unavyomdhania. Fama dhannukum bi rabbil alamin, wamdhania vipi wewe Allah subhanahu wa ta'ala? Jiangalie nafsi yako, wamdhania kheri, Allah atakupa kheri. Wamdhania kinyume cha hivyo utapata. Ndio maana utaona wale watu ambao daima wao waketi wakilalamika, sina, si huyo hawi nacho, huyo ataka wanacho, haoni kitu. Mimi sina, sipati, haiwezekani, itakuwaje hivi, sisi bwana tuna tabu. Utaishi na tabu wewe maisha yako, mpaka wengine kuonyesha ile tabu waliokuwa nao, majina ya watoto wao pia huita majina ya vituko vituko, mashaka, matatizo, masumbuko, tabu, balaa, kombo kombo, yani majina ya ajabu ajabu ya tuwaita watoto wetu. Nini? Aeleza hisia zake alizokuwa nazo. Anzaliwa nini wakati wa tabu, basi wewe tutakuita tabu, maanake tumpata tabu sana. Alafu yule mtoto aitwa tabu, maisha yake atakuwa na tabu tu, yeye shachagua tabu. Na mwingine akachaguliwa shida, na mwingine akaitwa masumbuko, na mwingine akaitwa matatizo, na mwingine majina haya. Ama hamjasikia majina hayo? Yako mengi tota hapa tulipokaa, labda kuna mtu ana majina hayo. Majina ambayo hayakunyooka, si sawa. Huwezi kumuita mtoto wako shida wewe, ankosa nini? Ankosa nini wamuita shida wewe? Ana shida gani? Ama umuite masumbuko, ansumbuka na lipi? Kwa haya majina mnayoona hayo ya kupa picha ya wale watu wanaowapa majina wa watoto wanapojua majina na maana. Kila mtu anamuita mtoto wake mwanzo uulize ili jina kwani maana yake nini? Masumbuko yetu tunasumbuka kweli kweli, kwa hivyo huyu tutamuita Masumbuko. Anzaliwa wakati sisi tuna shida nyingi, tutamuita shida. Waonaje wakati una shida nyingi ndio ukamwita kwa jina la tafaul? Pengine ukamwita jina ambalo maana yake ni kutatuliwa zile shida. Mfano ukamwita Faraji, mfano Faraja, mfano badala ya shida umwite Faraja, mfano tu hivi, kuwa twatarajia Allah alipomleta huyu mtoto iwe ndio faraja yaja. Kwa nini umwite shida? Kwa sababu una dhana mbaya wewe na Allah. Chungeni, wallahi, ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya utaishi na maisha ya shida sana maisha yako. Allah ndiye anayepeleka ulimwengu.